Aha,
Kumalizia, lakini nitapenda kuuliza maswali katika hizi mbinu tano ambazo umezitaja. Kwenye mbinu nitaulizia mbinu ya tatu ambayo ni ya kupiga simu na mbinu ya nne ya maudhui.
ndio,
Kwenye mbinu ya tatu ya kupiga simu ambayo ni cold bridge, Unamshauri vipi mtu au mimi sasa anaanza kupigia mtu simu, anaanza kuleta maneno, wewe mi unifahamu na nini, unaanza kunipigia simu, kwa sababu kuna wengine wana react, wanaanza hata kukutusi.
ndio. Mm. Yes, yes.
Sasa kwa mfano mimi naanza simu tano za kwanza tuna wote nakutana na hayo matusi, nafanyaje?
Sawa. Yeah.
Napataje nguvu ya kuendelea? Hilo swali la kwanza. Swali la pili juu ya maudhui, watu wana nimekuja kuona yani watu hawajui kuwasiliana vizuri kiasi kwamba wanashindwa kuandika content ambayo inahamasisha yani ile persuasion inakosekana kwenye uandishi wa content.
Sawa. Ndio. Ndio.
Mtu kama huyu unamsaidiaje ili aweze kuandika makala ambayo inavutia au content ambayo itavuta umakini wa wasomaji mpaka waende wamtafute na waweze kufanya biashara?
Exactly.
Asante.
Sawa sawa. Asante sana Fred kwa maswali haya mawili mazuri sana. Swali la kwanza, unapigia cold outreach, unapigia mtu simu hakujui, humjui, mnakwendaje sasa? Swali zuri sana. Moja, kwanza hujapiga simu. Unaitwa unakuwa na script. Unajua wasanii wale wanaigiza sio na nini?
Ndiyo,
Hawafiki tu pale akasema akaanza kufikiria kuna script imeshaandikwa. Bwana ukifika pale utalia, utafanya hivi, utafujwa, whatever, kuna iko script.
ndiyo.
Kwa hiyo ili uwe standard ya mazungumzo yako, unaandika script yako kwanza. Inaanzaje mazungumzo? Kwa labda hello, habari, naongea na bwana Fred. Kwa kwanza ujue siri yako, nataka ujue jina la mtu ambaye unampigia. Sasa piga mtu simu, naongea na nani hapo? Ndio cha kwanza na nikianza, hello, naongea na bwana Fred. Kisikia jina lako unashtuka, si ndio? Yeah, ndio.
Yes.
Fred hapa. Aha, unaongea na Dr. Makirita kutoka Amka Consultants. Sasa kwa nimeanza kupata jina wewe nikitambulisha very humble.
Sure.
Sasa unafungua, kwa unaanza script ambayo inapunguza ile resistance mwanzoni. Kwa unaanza kumtaja jina la mtu, unajitambulisha wewe mwenyewe unatoka wapi. Then unamnasa umakini wake. Sasa hivi ni vitu ni vingi, lakini pata nafasi tunaweza kuzungumza, lakini kitu tunakiita mpango wote wa mazungumzo ambayo unazungumza mtu ambaye hamjui hamjuani au matangazo, una flow inaitwa I.
Ndiyo,
Ya kwanza ni attention, interest, desire, action. Attention maana unasa umakini. Lazima unasa umakini wake. Labda hello, naongea na Freddy. Ndio, naongea na Dr. Makirita kutoka Consultants. Ningependa kujua unapenda kuongeza biashara kwa faida kwenye biashara yako. Ungependa kuongeza mauzo kwenye biashara yako. Kitu ambacho kinamnasa umakini. Ongeza mauzo, ongeza kipato. Ananasa, yani unanasa. Ukishamnasa maana ndio attention unaenda kwenye interest, unagusa maslahi yake. Tunao program ambayo inakuwezesha wewe kuongeza wateja tarajiwa angalau mara mbili zaidi au kukuza mauzo mara mbili kwa mwaka.
ndiyo,
Kaka ya kupiga simu ushaanza kulainisha mate yake sababu anaanza kupata tamaa. Ikoje hiyo? Hebu nisikie kwanza. Hebu nipe vitu. Umeshaelewa? Lakini sasa kabla ya hapo lazima uwe mqualify huyu mteja.
ndiyo,
Kwa sababu sasa hivi mtu akinipigia mimi simu, akaniambia baba anataka kuniuzia meli. Obviously siwezi kumsikiliza, mimi sina meli, sina matumizi na meli.
ndiyo,
Sasa lakini mtu akiniuzia, akinipigia simu anataka labda kuniuzia labda program nzuri labda ya kuandika. Program nzuri labda ya kurekodi na kuedit video. Nitamsikiliza. Sababu tayari ni kwenye kwa unaanza mtu ana ni kile alafu sasa unanasa umakini wake, kugusa interest. Interest unaleta desire, tamaa.
ndiyo,
Sasa tunayo nafasi labda nafasi chache au tunayo, alafu mwisho unaambia hatua ya kuchukua. Kwa ukiwa na script ambayo ina follow hivi vitu vinne: attention, interest, desire, action. Yani kunasa umakini, kugusa maslahi yake, kuibua tamaa na kuchukua hatua. Utawafikia wengi sana. Of course kuna watu hawatakusikiliza. Hiyo ipo. Lakini jua hivi, huu ni mchezo wa namba. Katika 10 kuna watatu watakusikiliza, watakubali. Hiyo ni for sure, for sure. Na kuna mmoja atanunua. Swala ni wangapi sasa? Watu wengi wanakata tamaa kama ulivyosema, simu tano za kwanza zote chaka. Kwa hiyo unakata mara, lakini unajua kwamba anaweza akanunua wa tisa. Umeshaelewa? Ndio maana mkakati na kwa niko mbele.
ndiyo.
Wewe ni kufika namba yako. Reach your number basi. It doesn't matter. Nilifunza kwa Kwa Anthony Robbins. Anthony Robbins tunamjua wote, ni mmoja wa watu ambao ni wahamasishaji wa waandishi bora. Yule alianzia mauzo kwa Jim Rohn, watu ambao hawajui. Alikuwa anauza cassette zake zile training cassette whatever.
Ndio.
Alianza akamwomba Jim Rohn mentor wake, akamwambia njoo ufanye kwanza sales kwangu. Na wao kwa sales ya door to door. Kwa rejection ilikuwa ni kubwa sana. Anaweza kafika gonga mlango, akiwa hapa anauza tu, babamiziwa mlango kuisha. Sasa akajifunza kwamba kila akitembelea nyumba 10 anauzia nyumba tatu.
Mhm.
Na kwenye kila nyumba akiuza hizo nyumba tatu akiziuzia anapata kama dola 100 hivi. Kwa hiyo akagawa, aha, kumbe nikitembelea nyumba 10 nauzia nyumba tatu napata dola 100. Kwa hiyo akachukua 100 gawanya kwa 10. Kwa hiyo ina maana kila nyumba anayoitembelea iwe nimeuza au sikuuza napata dola ngapi? 10, si ndio? Ina maana kila nyumba anayotembelea iwe ameuza au kuuza napata dola 10.
Mhm.
Kwa hiyo akaenda na hii tactic. Akigonga kwenye mlango wa mtu, akifungua, bwana sitaki kusikia, naomba niambie hapana, nipate dola 10. Naomba niambie hapana, nipate dola 10. Unasemaje? Nikwambie hapana, nitapata dola 10, utapata dola 10 kivipi? Mimi niambie kitu. Naanza kumaliza sasa story. Ujue ukipata no kadhaa mtakutana na Yesu. Ukishazungumza na mtu ameisha. Unajua kwenye mauzo wewe unataka mtu hata matapeli.
Yeah, kweli.
Ukitaka usitapeliwe, usiongee na mtu. Hauwezi kutapeliwa kama hujaongea na mtu. Yaani hata kwenye mauzo ongea, yaani mtu alishaongea, ameisha. Hivi unataka uvuke ule ukingo wa mwanzo. Kwa hiyo ndio inakuja hiyo swala la attention. Kwa hiyo swala la kwanza nafikiri ni kwenda hivyo, mtu atumie njia ya hizo mfumo, lakini pia atafute ratio yake kwamba nikitembelea watu 10 nauza kwa wangapi au shilingi ngapi, gawa kwa wote. Kwa hiyo nikitembelea mtu au nikipigia mtu simu amekata, nimesikia whatever, nimeingiza 1000. Napiga simu zangu 10 leo nitapata 10,000. Piga. Imetoka hiyo.
Ndio.
Swala la pili ni kuhusu maudhui. Sasa mtu anaweza kueleza maudhui mazuri. Mimi nafikiri mtu ni mzima, mtu mzima anafanya biashara wala sasa hivi ni kuuza. Jifunza ubora maudhui, focus na kuuza. Cha kufanya tafuta mtu mzuri wa maudhui. Wewe na nito outsource tu. Niandalie labda makala kadhaa nitakuongeza kiasi fulani. Au siku hizi artificial intelligence. Yaani nashangaa mtu ambaye hatumii artificial intelligence siku hizi anafanya biashara. Anamisi sana. Yaani kwa naangalia juzi kuna kwa anajibu angalia, mimi nataka kutumia sababu ni mwandishi. Nikawa sasa situmii hizo tools kabisa. Sababu itanilemaza. Lakini mtu ambaye sio mwandishi, I say use it. Inakueleza vitu na zinakuja mpya, wana update kila siku. Kwa hiyo tumia hizo artificial intelligence, lipa watu wakuandalie, lakini kama una interest sasa ongea. Unajua biashara unaifanya vipi? Kuna watu ambao wanafanya nao biashara, nafanya nao training na coach. Nimewaambia kitu kimoja, walikuwa waandike vitabu kuhusu biashara zao. Kuna kitu unajua ni biashara yako ambacho kuna kitu, yani hata kama ni biashara ya chakula, kuna kitu unajua ambacho watu hawajui. Hebu hata kihadisie. Hata rekodi sauti. Alafu mtafute mtu aandike. Ni content. Unajua watu wanadhani content mpaka iwe sio yani grammar sio ongea kama unavyoongea. Kwa tunaongea hapa tukiandika hivi hata ni kitu ya kitabu inaweza kutokea. Unaona.
Okay.